Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you well and good. So subscribe to our channel to get a lot of news and a lot of highlight. Today is big day. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambazo sisi kila siku ya weekend tunakuwa tunakuletea details kali za kiburudani, lakini pia vile vile zenye ku make headline ile kila bawisi kabisa. Wengi wanataka kufahamu, je, kuelekea kwa BET tuzo ambazo zinatolewa kule nchini Marekani, kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea? Tunafahamu kuna wasanii wengi ambao kutokea Afrika wanawakilisha vizuri zaidi katika ukanda huo. Miongoni mwa wasanii wakubwa ni Diamond Platnumz kutokea Afrika Mashariki, hususan katika nchi Tanzania. Ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika tuzo hizi. Ni tuzo kubwa sana duniani, lakini ni tuzo ambazo zinawashirikisha sana watu wenye ngozi nyeusi kokote pale duniani. Lakini Marekani ndio sehemu special zaidi ambapo tuzo hizi zinakuwa zinagaiwa, na leo siku ya tarehe 27 ndio siku special zaidi kwa tuzo hizo kugaiwa kwa wale wasanii, wale waigizaji, wale watu ambao wamefanya makubwa sana katika tasnia ya entertainment, tasnia ya kuburudisha, tasnia hii ambayo inafanya vizuri. Kitu kikubwa ambacho sisi tukaona si vibaya, lazima tudondoke na wewe katika usiku huu wa tarehe 27 kwa mwezi huu Juni. Ni siku ambapo itakuwa ni siku ya aina yake. Wasanii wakubwa duniani watakuwa wenye kushirikisha au wenye kusubiri kutazama, so kutazama hichi ambacho kitakuwa kinaendelea. Sasa wewe ukiwa ni miongoni mwa wadau, lakini pia vile vile ni miongoni mwa mashabiki wakubwa ambao wanatamani kutazama hii issue, na kwambiaje, hebu subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate detail hizi na details zote ambazo zitakuwa zinaendelea na ufahamu ni nani na nani ambao wameweza kuchukua tuzo na wamechukua tuzo katika kitengo gani na katika kipengele gani. Natumaini pia ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuona yule ambaye msanii unayempenda sana na unasikiliza ngoma zake, lakini pia vile vile unasikiliza kazi zake nyingi ambazo anazifanya, ulikuwa unatamani kumuona akiwa ni mshindi. Hilo sisi tunalifahamu, ndio maana hapa imekuwa ni sehemu mojawapo ya sisi kudeal na wewe kwa kukupa zote details zenye kukufanya uelimike, uburudike, lakini pia vile vile ufurahike. Moja ya vitu ambavyo tunavifanya ili mradi ufurahike ni kukuletea hizi tuzo za BET ambazo zinatolewa kule nchini Marekani. Na huu mwaka 2021 umekuwa ni mwaka wa kipekee sana kwa nchini Tanzania kwa sababu ni tumetoa mmoja ya wasanii wakubwa sana, wasanii ambao wanafanya vizuri, wasanii ambao takriban ndani ya miaka 10 ameweza kuonyesha ukubwa na ameweza kuikuza tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Watu wengi wanaweza kuwa wanamfahamu, lakini ukubwa wa kile ambacho kilimfanya aende huko labda wanaweza kuwa hawajafahamu. Sasa hapa sisi tunakupa hizo details zote upate kufahamu. Je, kuelekea kwa hizi tuzo za BET, ni Diamond Platnumz atakuwa mshindi au ni Burna Boy atakuwa mshindi au ni Wizkid atakuwa mshindi? Fahamu tu kwa Afrika Mashariki, Diamond Platnumz ndiye msanii pekee ambaye ametokea Afrika Mashariki kuwakilisha Afrika Mashariki, na wasanii wengine wametokea katika Afrika ya Magharibi. Huko Nigeria kuna Burna Boy, kuna Wizkid, ndio wasanii ambao wakubwa sana ambao Diamond kaenda kushindana nao, lakini pia vile vile kuna wasanii wengine kutoka nchini French kule Ufaransa kuna watu, lakini pia vile vile Ujerumani pia kuna wasanii wawili wametoka huko Ujerumani. Sasa kila na pia vile vile USA kuna wasanii mmoja, kuna msanii mmoja kutoka USA ambaye kutoka pale pale Marekani ambaye anashindana katika wasanii wa Afrika wa international kutokea Afrika. So Hichi kitu kimekuwa proud sana kwa nchi ya Tanzania kwa Diamond kutuwakilisha vyema katika tuzo hizo, ingawa tunamwombea Mungu apate kushinda hizo tuzo, lakini pia vile vile yoyote ambayo atatokea kwetu sisi imekuwa ni moja ya chachu kujua kwamba sehemu ambayo tumefika si sehemu ndogo. Mziki ambao tunaufanya sio mziki mdogo, tayari umeshaanza kukua, tayari ambao umeanza kusikilizwa zaidi kwenye mipaka tofauti tofauti duniani. Wengi wanajiuliza, je, ni BET tu ambazo wasanii kama Diamond na wasanii wengine ambao wanatoka Afrika wataingia au hadi kwenye Grammy watapata nafasi ya kuingia? Diamond Platnumz amekuwa ni msanii pekee ambaye kwa sasa hivi ameweza kufanya mambo makubwa na ameweza kuachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Kamata. Hii ngoma kwa muda mfupi imeweza kufika views zaidi ya 900,000, yani ndani ya siku moja imeweza kufikisha views 900,000, na ni moja ya nyimbo ambayo mpaka sasa hivi kwenye miji mikubwa duniani nyimbo hii imeweza kukaa nafasi nzuri, inawekwa kwenye mabana makubwa, lakini pia vile vile kwenye platform tofauti tofauti za mitandao ya kupiga miziki. Nyimbo hii hapa ya Kamata imeweza kushika nafasi China, Japan, tunaona hapa Uingereza na nyingine Marekani. Tunaona Kamata, bango kubwa kabisa linasoma kwamba Kamata for everywhere. Sasa kitu ambacho mimi nakukumbusha ni kwamba wanakwambia wenyewe kuna moja ya hashtag ambao wametumia hapa, Waswahili wanajuana kwa viremba. Sasa wewe pia ni miongoni mwa Waswahili ambao wanatokea Tanzania, na kukumbusha wakati wako ni huu, basi usiache kusubscribe ili mradi uweze kujionea huu mtanange mkubwa wa tuzo hizi za BET ambao muda si mrefu utakuwa unaenda kuonyeshwa live zaidi katika mitandao mikubwa kule nchini Marekani. Diamond tayari kashafika nchini Marekani kwa ajili ya kushiriki, miongoni mwa wasanii ambao wamekwenda kushiriki tuzo hizi. Chochote kinaweza kuwa, anaweza akashinda na anaweza pia vile vile asishinde, lakini dua za Watanzania ni Diamond Platnumz kushinda ili mradi aweze kufanya nchi ya Tanzania kwenye swala la muziki tufike kipande kikubwa sana, ili mradi pia vile vile tuweze kuwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania katika masuala ya kimuziki. Na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe. Hii ni Gen X Online TV na Gen X Online TV ni kwa ajili yetu sisi sote ambao tunakuwa tunapenda muziki mzuri, tunapenda mpira mzuri, tunapenda matukio mazuri, tunapenda maendeleo, tunapenda pia vile vile zile changamoto ambazo zinakuwa zinatengeneza faida baadaye. Kitu kikubwa ni kwamba kama hauja subscribe, kama nilivyokuambia, subscribe kwenye YouTube channel yetu tu ya kwanza kwa kupeana details na stories zote ambazo zitakuwa zinaendelea kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Nini tena ambacho kinakuwa wewe kinakufanya umisi? Wakati wako ni huu, embo subscribe right now ili mradi kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Mimi nakukumbusha tu zaidi ya mara moja, kama hauja subscribe basi subscribe kwenye YouTube channel yetu, tuwe pamoja katika zote details ambazo hapa zinakuwa zinajitokeza. Leo ndio ile siku ambayo tutajua je, Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wamechukua tuzo au Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wameshiriki kwenye hizi tuzo za BET kule nchini Marekani. Na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe, like na kucomment ili mradi uwe kwanza kupata details na habari zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Ciao.